07 0749 0749 95 49 95 10 50. Jennifer Jovin. Haya jamani, hii hapa namba ya M-Pesa kwa ambaye hawezi kutumia nani lipa namba. Hii inaweza kupin nani mbili kweli? Ah, inatoa moja. Hii hapa namba ya M-Pesa jamani, kwa ambaye alikuwa anataka kulipia kwa M-Pesa. Hii hapa namba ya M-Pesa jamani, message zinazidi kuingia huko juu. Mungu awabariki sana. Namba ya M-Pesa hii hapa kwa yule ambaye anataka kutuma hela. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awaongezee, Mwenyezi Mungu awazidishie jamani. Mwenyezi Mungu awazidishie jamani, nawapenda sana. Mwenyezi Mungu naomba na akawatume malaika wake wakapeleke oxygen iliyokuwa ni ya ajabu. Mwenyezi Mungu akatume malaika wake na wakapeleke oxygen iliyokuwa ni ya ajabu huko kwenye hayo maandaki ambayo watu wamekaa. Kusurvive mpaka leo wako pale ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Na hata hao watu wanaoenda kuwaokoa sio kwa nguvu zao, ni Mwenyezi Mungu ameamua kupitia wao hao watu waweze kuokolewa. Basi tunamuomba Mwenyezi Mungu hao watu na wasiishiwe nguvu, na wasichoke, na wasikinai, na wasikate tamaa, na wakiingia huko chini kadri wanavyochimba na wapate nguvu zaidi na akili zaidi, wapite wapi watokee wapi. Mwenyezi Mungu awasaidie, Mwenyezi Mungu awaongoze, Mwenyezi Mungu awaoneshe yale yanayotakiwa kuonekanika, awasaidie jamani. Mungu wangu, wafanya biashara wa Mungu awasaidie, Mungu awasaidie sana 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 jamani. Tumefika 6,600,000 Tigo Pesa, tumefika 2,900,000. Hivi Tigo Pesa kwani sikuwekaga huko? Haya jamani, tumefika 6,000,000 huku tuna kama 6,900,000
Umeona hapo ulipopin? Unaweza ukaedit ukaadi
ya lipa namba ya Tigo Pesa na ya Voda.
Tigo Pesa kwa chini. Sogeza simu na
Ngoja tuone kama ita nani. Ngoja nijaribu kuipin namba ya Tigo Pesa na ya M-Pesa zote hapa hapa. Hii ya Tigo Pesa, ya Tigo Pesa, jamani Mungu wewe. Una ile namba ya Tigo Pesa wewe unayo? Ile lipa namba nimeipost, Jamani, naomba mtu anayeweza kunikopia nini nikitoka hapa live hii itakwama.
Ngoja.
Naomba mtu ambaye anaweza kunikopia ile lipa namba nimeiweka kule ya Niffer Outfit. Anaweza kunikopia ile namba nimeiweka kule ya Niffer Outfit Store lipa namba. Jamani, miamala inazidi kuingia Tigo Pesa. Nimeona watu wengi hawawezi kutumia lipa namba. Inawashinda. Unaona kwenye Tigo Pesa ukiweka namba ya simu anatuma haraka.
Pin zote.
Sasa ile lipa namba mimi niangalizie, niangalizie hapo ni copy. Niangalizie hapo ni copy. Jamani, tunawashukuru sana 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 sana. Mungu awabariki sana. Kazi inaendelea. Tumefika 6,800,000. Tumefika 6,800,000. 17, aya, 17 62. Jamani, andikeni lipa namba watu waione lipa namba 17 62 35 84. Lipa namba Tigo Pesa Niffer Outfit Store. Alafu kuna hii namba 07 49 95 07 49 95 95 10 50 95 10 50. Voda Jennifer Jovin. Hiyo hapo pap. Alafu tuna haya, imekubali. Asante mume wangu. Haya jamani, kama mnavyoona hapa, hiyo hapo lipa namba. M-Pesa messages zinazidi kuingia kama mnavyoona. M-Pesa yetu bado ina nafasi ya kuingiza 3 milioni nyingine tena. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tukiangalia, tuna almost milioni ngapi hapo baby inakuwa? 6,800,000. Kwanza imeshazidi na uhakika, ngoja tu refresh. 7 milioni. Jamani, 7 milioni. Jamani, 7 milioni imefika. 7 milioni na ile milioni 5 inakuwa milioni 12. Tigo Pesa kuna milioni 3 kwa milioni 15. Kwa hiyo jamani, tumeshafikisha milioni 15, hata lisali moja bado halijapita. Tumeshafikisha milioni 15, hata lisali moja bado halijapita. Mwenyezi Mungu awaongezee, Mwenyezi Mungu awazidishie sana jamani. Ngoja niiweke. Ngoja niiweke hii simu charge. Haya jamani, nimeshaiweka chaji kama mnavyoona. Tunaendelea kuchangia hela, tunaendelea kuchangia hela jamani. Lipa namba ni hiyo hapo ya Tigo Pesa iko hapo chini, lakini pia lipa namba ya nini? Lipa namba ya Voda Hiyo hapo chini tunachangia. Lipa namba yetu, ngoja tu refresh. Bado ina uwezo wa kupokea 2,900,000. Lipa namba yetu bado ina uwezo wa kupokea 2,900,000. Mwisho wa kupokea, kwanza sio 2,200,900, 2,800,000. Ina uwezo wa kupokea mwisho 9,999,099. Kwa hiyo jamani, bado milioni 2 mzima hapa. Hata kama una milioni 1, una 100,000, una 10,000, una 50,000, una 15,000, naomba jamani tuchangie, tuchangie. Process zote nawaonesha hapa. Kwa mtu ambaye haelewi hii hela jamani, hii simu ilikuwa na zero. Kwa hiyo hapa ilishafika milioni 10, tukatoa milioni 5, ikabaki 4,900,000. Watu wamechangia tena, imefika milioni 7 mpaka sasa hivi. Tuna refresh. Tuko milioni 7,200,000, ishaongezeka nyingine. Watu wanatuma 1,000 moja, elfu ngapi. Kwa hiyo ukija kuangalia watu wanaweza wakafika laki waliotuma. Yaani watu wanaweza wakafika hata watu 100,000 waliotuma. Tuendelee kutoa. Kwa mtu ambaye haelewi hii pesa ni ya nini, kuna watu ambao wako kule Kariakoo wanasaidia kutoa vile vifusi kwa watu waliofukiwa ndani. Wale watu wameomba wapatiwe maji, wameomba wapatiwe maziwa. Maziwa yanasaidia sana kuclear vumbi kwenye kifua. Ukikaa sehemu ambayo ina moshi au vumbi, unatakiwa kunywa maziwa kusafisha kifua. Lakini pia wameomba vitu ambavyo vina sukari. Vitu vyenye sukari ni pamoja na Fanta Orange, yani vitu ambavyo vina sukari sukari nyingi, biskuti, ili waweze kupata nguvu jamani, waweze kuzalisha nguvu kwenye mwili. Kwa hiyo wameomba msaada kwetu sisi, na sisi tumeiomba serikali. Tunajua serikali inao uwezo wa kuwapa hivyo vitu, lakini kwa sababu sisi tumeguswa na hawa watu kama wateja wao, wafanyabiashara wenzao, tumetamani na sisi kuwa pati ya hii sehemu ya kitu kilichotokea, kuweza kuwasaidia na kushirikiana nao. So hapa tunatoa hii ni kama sadaka ya kununua hivyo vitu tuweze kuvipeleka. Lakini pia hela itakayopatikana hapa, wale watu waliowasaidia kuwatoa wale watu ndani kule, wale waliokuwa kwenye yale maandaki, tutabidi tuwapate wale watu tumesikia wanauza vijola, au kama ana kazi yake walau tuwape hata kama ni 500,000, hata kama ni milioni. Tutaangalia kitakachotakiwa kufanyika. Tutanunua, wameomba pia majaba ili tuweze kuweka nini mabarafu, kwa sababu vinywaji sehemu vilivyopo kuna joto sana, kwa hiyo vinywaji vinakuwa nini vya moto, na pale inabidi wapate vinywaji vya baridi. Kwa hiyo tunanunua yale majokofu yale wanaotumiaga watu wa ice cream, tunaweka mle mabarafu, tunaweka humo na vinywaji ili viweze kuwasaidia. Jamani, msijali, Mungu atasaidia wale watu, watatoka salama. Mwenyezi Mungu atatuma oksijeni yake ya ajabu, hatutojua imetoka wapi, watu watatoka salama. Tuna refresh, ilikuwa milioni 7,200,000. Let's see. Ilikuwa milioni 7,200,000, yani M-Pesa. Ilikuwa milioni 7,200,000. So nawashukuru sana watu wote ambao mnaendelea kuchangia. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Muda wetu wa kwenda kununua vitu ni saa 11:30. Kwa hiyo ikifika saa 11:30 natoka live kwa ajili, yani mnaona hela zinaingia nyingi sana mpaka hii inashindwa kusoma salio ambalo lipo hii, kwa sababu hela zinaingia kwa wingi sana. Nadhani mnaona hapa juu notifications za M-Pesa jinsi zinavyoingia. Kwa hiyo hapa wanashindwa kuweka ili salio, nadhani kwa sababu hela zinaingia nyingi sana, ngoja. Ndio maana wanashindwa kuweka ili salio. Huku inaonyesha ilikuwa milioni 7,200,000, hapa inaonyesha tumefika milioni 7,435,000. Imefika milioni 7,435,000. Kwa hiyo jamani, tutaangalia hapo tunafanyaje. Hii hela ni ya kwetu sote. Hii ni ya kwetu sote. Hapa ni zero jamani. Kwa hiyo watu wanaotuma hela, message ya M-Pesa inakuja hapa. Sawa, hiyo hapo. Kwa hiyo watu bado wanatuma, watu bado wanatuma hela hapa. Sasa hivi ni saa 11:06, saa 11:30 natoka ili kuweza kutuma hela na kujadiliana na wenzangu sasa tunanunua nini, vingapi, na vipi vipi hivyo. Kwa hiyo jamani, naombeni, naombeni, naombeni. Mmeona watu wanaendelea kutuma hela jamani, watu wanaendelea kutuma hela. Tumefika milioni 7,600,000. Milioni 7,600,000. Kumbuka mpaka hapo sasa inakuwa inaelekea almost milioni 16 tulioikusanya, almost milioni 16. Nitahesabu vizuri nikitoka huku. Tigo Pesa sijui tumefika shilingi ngapi, kwa sababu hii simu ndo niko nayo live. Ngoja niangalie, ngoja niangalie. Haya jamani, Tigo Pesa, Tigo Pesa, Tigo Pesa, Tigo Pesa tumefika milioni 3. Tigo Pesa tumefika milioni 3. Kumbuka tulikuwa na akaunti 0. Tulikuwa na akaunti 0. Tumefika milioni 3. Miamala watu inarudi. Hebu ngoja. Wakati huku iko milioni 7, mbona sasa wanionyeshe salio? Basi tumieni Tigo Pesa jamani, tumieni Tigo Pesa, Tigo Pesa, Tigo Pesa inaweza kupokea mpaka milioni 50. Kuna tatizo gani hivi ya Voda? Imefika shilingi ngapi? Hapana, hela bado. Zingine hamisha Empower, you can receive more than 10 million. Empower iko wapi hapa? Empower. Jamani, ngoja kwanza. Singefanya vitu ambavyo sivijui vikaja vikanisumbua, lakini hela bado, kwa sababu hela ule, tumieni namba ya Tigo basi. Tumieni namba ya Tigo kama hiyo inawakatalia, lakini mwanzo ilifika milioni 10, tumepunguza milioni 5, tukaanza kupokea tena hela. Kwa hiyo kuanzia ule muda mpaka sasa hivi ukiangalia huku imeshaongezeka kama milioni 2,700,000. Tigo Pesa kule kuna kama milioni 3,500,000. Milioni 3,500,000. Kwa hiyo imeshaongezeka nyingine milioni 5. Kama Voda inakataa, nadhani hii Voda inakataa kwa sababu miamala inaingia mingi. Kama hii Voda inakataa, naomba mtumie lipa namba ya Tigo. Hiyo hapo nimeiweka hapo chini, lipa namba ya Tigo. Tumieni Tigo, tumieni Tigo, tumieni Tigo. Huku hivi nimeshapunguza, huku inapokea mpaka milioni 9. Si mnaona inaongezeka, imeshafika milioni 7,800,000. Kama hii inakukatalia, tumia Tigo, tumia lipa namba ya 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 Tigo. Ngoja ni download huku ili sema haitowezekana. Tumia lipa namba ya Tigo, tumia lipa namba ya Tigo, tumia lipa namba ya Tigo. Lakini huku kama mnavyoona, miamala ya M-Pesa bado inaingia. Ngoja hapo. Mnaona eh? Miamala ya M-Pesa bado inaingia. Miamala ya M-Pesa bado inaingia. Miamala ya M-Pesa bado inaingia. Kwa hiyo jamani, mimi hapa nataka nitoke live ili nimwelekeze yule anunue nini, anunue kwa kiasi gani, tujue bei ya jumla tunapata kwa shingapi, ili wale watu wapelekewe maziwa, wapelekewe mask. Mtu akiwa nje ya nchi anaweza kutuma hela kwa lipa namba. Sijui, labda upate mtu akuelekeze vizuri hapo, ila nadhani unaweza ukatuma. Sasa nikitoa, nikihamishia benki, kumbuka nikitoa huku nikiweka benki, na benki pia hela ya mwisho kutuma ni milioni 5. Alafu mimi sina simu benki, ile nini ile internet banking yangu inasumbua. Hawa watu nimeshasema wasipige simu. Internet banking yangu inasumbua. Kwa sasa ndo maana natamani huku nimeshatoa milioni 5, Tigo Pesa kule naweza pia nikatoa milioni 5. Hii hela yote imeshafika milioni 8. Imeshafika milioni 8. Hii hapa. Lipa namba inapokea mpaka milioni 50. Ndio maana nilikuwa nataka ibaki tuendelee kutuma kule kwenye lipa namba kwa sababu inapokea hela nyingi. Huku tulishapokea milioni 9 mwanzo, tumetoa. Sasa hivi tumetoa milioni 5 ikabaki milioni 4, sasa hivi imeongezeka milioni 4 nyingine. Na Tigo Pesa huku bado watu wanatuma. NMB siwezi kutuma, itachanganyikana na hela zangu, nitashindwa kuzitofautisha. Ndio maana nimeweka hizi namba ambazo zilikuwa zina 0. Hizi namba zote unazoziona zilikuwa na account 0. Yaani zote zilikuwa na hela 0. Kwa hiyo hela yote iliyoingia humu ni ya watu wa Kariakoo. Hela yote iliyoingia humu ni ya watu wa Kariakoo. Nyie ambao hela zinarudi, tumieni mtandao wa Tigo Pesa. Hapa siwezi kutoa tena hela hapa mpaka saa 6 usiku kwenye hii namba. Unless tuwaombe Voda kama wanaweza kunikubalia kuniongezea kiwango cha kutoa hela. Sijui kama inawezekana kwa system yao. Ila kama kwa system yao wanaweza wakakubali, tuposti, tuwatagi, tuwaombe watuongezee limit niweze kutoa hata milioni 20, kwa sababu hii namba watu wanavyotuma hela, watu wengi wanaweza kutuma hela kwa urahisi kwenye namba ya Voda. Kwa kama Voda wakitukubalia niweze kutoa hata milioni 20 siku moja, tuitoe hii hela yote kwa wakati mmoja, kwa sababu sasa hivi nimeshatoa milioni 5, Tigo Pesa kuna milioni 3, huku kuna milioni 8. Kwa hiyo yani nikija kukaa kutulia vizuri inaweza ikafika hata milioni 20 ambayo tumekusanya sasa hivi. Kwa hiyo Mungu atusaidie tu jamani. Yaani hao wangekuwa wanatukubalia hao Voda, wangetuongezea limit. Wangetuongezea limit. Tumeshafika milioni 8,270,000. Tuwatagi tuwaombe au mnasemaje? Tutagi pale Voda waturuhusu tuweze kutoa hela, si ndio? Nitoke live sasa hivi kwanza ni posti. Tuombe labda wanaweza wakatupa mtu wa huduma yoyote akanisaidia niweze kudeal nao. Tuweze kutoa hela milioni 20 kwa pamoja. Kwa hiyo tunawatagi Voda, ukisema umtumie mtu je haje hata kama kwenye lipa namba nyingine.
Kwenye lipa namba nyingine tuma hata kwenye namba yako private. Yaani nimeshatuma. Yaani huu mwina hii milioni 8 mnayoiona mwanzo ilikuwa milioni 9 na laki 9. Kwa hiyo kwenye milioni 9 na laki 9 nimetoa kwanza milioni 5 ili watu waende kwanza kutafuta yale mafriji yale ya kupeleka. Kwa hiyo ikawa imebaki milioni 4. Kwenye ile milioni 4 watu wamechangia tena, sasa hivi imefika milioni 8 na laki 2. Kwa hiyo hapa sasa siwezi kutoa tena, lakini kule kwenye lipa namba naweza kutoa. Kwa hiyo mimi sasa hivi nachokifanya, natoka live na rekodi video, tunawaomba Voda watu waweze kutuongezea limit kwa leo, angalau hata kama ni kwa siku moja, tuweze kutoa milioni 20. Yaani leo tu tuweze kutoa milioni 20. Naamini nyie mmeshanielewa, si ndio? Mmeshanielewa. Kwa hiyo mimi ninavyopost naomba tuwatagi, mko watu 2,000 hapa. Imagine watu 2,000 wote tuwatagi Voda. Kwa kweli hata kama hiyo huduma ya kutoa milioni 20 kwa siku hawana, wataangalia namna ya kutusaidia. Kwa hiyo mimi sasa hivi natoka live naenda kuposti, tuwaombe Voda watusaidie. Haya, asante.